Salim, ndugu yangu Gideon Mung'aro, ndugu yangu Ibrahim Athman Matumbo, MCA wetu wa hapa na leader wa majority wa dunia hii. Ni kweli huyu Ibrahim ni rafiki yangu sana na nimekubaliana na yeye, si ndio? Hawa watu mmesema wa KWS wanasumbua nyinyi, si ndio? Mimi nitawanyorosha, mimi nitawanyorosha kwa sababu wao ni wafanyikazi wa wananchi wa Kenya, na wananchi bora, wananchi wanafuata sheria, wananchi wasiumizwe, wananchi wasigandamizwe. Na mimi nakubaliana na Matumbo ya kwamba hiyo maneno tutarekebisha, na haturekebishi wiki ijayo, tunarekebisha leo. Tumeelewana? So mimi nitatoa amri kwa watu wa KWS wafanye kazi na MCA wenu, wafanye kazi na mjumbe wenu, wafanye kazi na governor, waelewane vile hii hawa vijana watafanya biashara yao. Tumekubaliana jameni? Si nyinyi ni watu mnafuata sheria? Si nyinyi ni watu wa kutaka amani? Si ile kazi mnataka ni biashara? Hiyo biashara mtafanya. Tunaelewana? Vile vile mimi nataka nimshukuru Owen Baya, amesema nijenge bus park hapa. Yeye anajua tayari iko kwa meza yangu na nitaenda nikifika Nairobi nita approve ili tujenge hapa bus park. Wakati nitakuja kufungua hii soko nikuje nifungue bus park pia hapa. Vile ameuliza ile Technical Training College iko pale, imejengwa miaka nyingi. Yule contractor ambaye ako pale nitafanya ile kitu. Nitafanya ile kitu. Si ndio? Either amalize hiyo kazi ama atoke hapo aende achome makaa. Na nimempatia sasa miezi 3 amalize hiyo kazi. Wapi county commissioner hapa? County commissioner, umesikia hiyo amri nimetoa. Kwenda tafuta huyo contractor. Mwambie amalize hiyo kazi ama afunge virago aende achome makaa. Ama namna gani? Si pesa tumeshampatia. Sasa anazembea pale akifanya kazi gani? Na kama hawezi atoke, nitafute contractor mwingine amalize. Hawa vijana wanataka mahali ya kusomea, wanataka kujifunza mambo mengi, taaluma nyingi, ndio waweze kuchangia katika kupeleka taifa letu la Kenya mbele. So that Owen Baya, you can take from me, we will make sure that we clear whatever is outstanding. Na vile vile nimeona pale pia nitatafuta ile equipment. Wewe Owen Baya utafuatana na mimi, nitakutafutia equipment ya milioni 50 ya hiyo Technical Training College, ndio tuhakikisha kwamba hawa vijana wa Watamu wanapata vifaa ya kusomea waweze kuendelea mbele na mambo yao. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Vile vile hawa viongozi wameniuliza ya kwamba kuna watu wagaidi na watu wakora na wezi na land grabbers. Bwana Mung'aro, hawa watu land grabbers, mimi nimesema juzi ya kwamba hatutakuwa tunapeleka wafisadi kotini miaka 5 ama miaka 10. Tunabadilisha sheria, wale wafisadi wote tunawamalizia ndani ya miezi 6, wawe wamefungwa ama wawe wameenda mahali watataka kwenda. Tunaelewana? I have said we are going to change the law so that we can instill integrity and we can deal firmly and decisively with corruption in Kenya. And we are going to work with the judiciary. We are going to work with the criminal justice system to make sure matters integrity, matters corruption are dealt with within a framework of 6 months. We cannot continue to entertain those who steal from the public as they go to court, obtain this injunction, obtain that injunction, and the cases drag on for years. Nyinyi mnataka makesi ya watu wameibia wananchi iendelee miaka 10? Si mtu ameibia wananchi amaliziwe miezi 6 awe amefungwa? Ama mnasemaje?
Mtu ameibia kina mama na watoto wetu, akienda kotini miezi 6 awe amekatiwa kesi yake, awache kusumbua wananchi. That is how we are going to instill discipline, and that is how we are going to deal with corruption in the Republic of Kenya. Tumekubaliana jameni? Kwa hivyo mimi nataka niwaambie vile ndugu yangu Mung'aro amesema, vile niliwaambia huyu dada yangu Aisha, mimi nitampanga, si ndio? Na nitahakikisha ya kwamba anashiriki katika mambo ya serikali yetu, kwa sababu yeye ni mama shujaa na yeye ni dada yangu, amesimama na mimi na mimi nitasimama na yeye. Tuhakikisha kwamba Kenya inasonga mbele. Ndugu yangu Mheshimiwa Mvurya, umesikia vile Mung'aro amesema. Wakati unatafuta waegezaji, kwa sababu ndio kazi nimekupatia, wakati unatafuta